Huwezi kujua, na kama atakupa haraka hapa mpaka hiyo shahada utaikataa. Adhabu mchezo, Mwenyezi Mungu huyo, taka mchezo na mtu na kiumbe chake. Imekuja katika masimulizi, kaadhini mtu kuliko miaka 70, muadhin anawaita watu yeye katika sala, hayya ala sala. Jambo kubwa sana hilo, kuwaita watu katika jambo la kheri. Lakini wakati wa kutoka roho sasa, alipofika katika sakarati lmaut, anawaambia waliomzunguka, leteni mashaf mara moja. Wengine wanashangilia kwamba sasa hivi ataka msahafu, alhamdulillah, lete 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 upesi, fulani we lete. Dakika ya mwisho huyu pengine anataka kusoma aya ya Qur'ani, maana wako mawalii alarifina billahi, wako waliomalizia umri wao kwa aya za Qur'ani tu basi. Ikawa mtu kamalizia aya nzuri sana ya Qur'ani. Miongoni mwa hao ni Umar Abdul Aziz, ni kwamba amemalizia aya ya Qur'ani, watu wakashangilia, lete msahafu. Akaletewa mashafu, akaikamata. Alipoikamata akainua juu, akaambia, nataka mushuhudie kitu gani hichi, nakiona huko mloko mbali, tunakuona. Basi akawaambia, ushidukum, na kushuhudisheni mshahidi wangu, bi anni bari'un min hadha alkitab, ya kwamba mimi niko mbali na kitabu hichi, mbali mno, hatuhusiani kitabu hichi. Kitabu gani hichi? Ala, Mwenyezi Mungu huyo pale pale anamaliza maneno haya na roho kwa ikatoka. Lo, wale wako pale kwa hakika, bwana Butwa fulani tukumtegemea, kaadhini miaka 40, khamsa salawati, leo hii katuambia tumpe mashaf, mashaf anaikadhibisha hivi hivi. Si bure hii. Lakini twende nyumbani tukapata ibra, twende nyumbani kwake. Watu wake wa nyumbani wanakwenda kuulizwa, wanasema jamani, nye mwenzetu, hebu tupeni, alikuwa na siri gani? Kwani tunaona mambo si ya kawaida. Mtu dakika ya mwisho kuambia watu nitile masafu wanaikadhibisha, si maskhara, lazima iko siri kubwa. Basi watu wa nyumbani wasema, kwa kuwa mnataka hayo kwa faida ili muwaidhike, kwa hakika ndugu yenu huyu tumesema naye sana, anaadhini, lakini alikuwa na amali ambayo nadhani ndo alama hiyo waziwazi kwamba imemfilisha. Amali yake alikuwa anachungulia aibu za watu. Majumba yamewekewa milango na madirisha na mapazia, yeye anaparamia na kupata mwanya kuwaona watu vitandani, vyumbani wanafanya nini. Mwenyezi Mungu sasa akaja kamfedhi na yeye vile dakika ya mwisho vile vile. Hatoki salama mtu kabisa. Akitaka salama astahi watu, atastahiwa. Akiomba, Allahumma usturni bisatrika aljamil, Mola wangu nisitiri mimi kwa pazia lako ambalo au stara yako ambayo nzuri mno. Alladhi satarta bihi nafsaka, pazia ambalo umejisiria wewe nafsi yako. Fala ainun taraka, hakuna jicho ambalo nakuona, na mimi nisitiri vile vile. Akiomba hivyo basi afanye kweli kweli, sio maskhara. Sio kwamba anaomba hivyo alafu baadaye anapekua pekua madirisha ya watu, la.